Njia iendayo mbinguni, naisafisha njia, njia iendayo mbinguni, makao ya milele mimi naisafisha njia, njia iendayo mbinguni. Sina wasiwasi, hofu ndani ya moyo, ninayo ramani, ramani ya mbinguni, ninapoisoma ramani ya mbinguni, ninauona upendo wa Mungu kwangu.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani popote pale unapoendelea kututegea sikio lako wakati huu tunapoadhimisha kipindi cha liturujia ya neno la Mungu, sherehe ya kupaa Bwana Yesu Kristo mbinguni. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha siku ya 55 ya upashanaji habari ulimwenguni. Baba Mtakatifu Francisco amechagua sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya kwanza mstari wa 46 usemao, njoo uone, mawasiliano kwa kukutana na watu jinsi na mahali walipo, kama kauli mbiu inayonogesha maadhimisho ya siku ya 55 ya upashanaji habari ulimwenguni inayoadhimishwa tarehe 13 Mei 2021 sanjari na sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Njoo uone ni maneno ya Mtume Filipo ambayo ni kiini cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohane, kinachoonyesha ushuhuda wa Kikristo kabla hata ya kutangaza habari njema ya wokovu kwa maneno. Huu ni ushuhuda unaodhihirisha mchakato wa watu kuangaliana machoni, shuhuda mbalimbali, uzoefu na mang'amuzi, kukutana pamoja na kukazia ujirani mwema. Baba Mtakatifu anawataka waandishi wa habari kuzingatia mambo msingi katika maisha ya watu. Watambue kwamba Injili ni habari inayoendelea kujipyaisha kila kukicha. Baba Mtakatifu anawashukuru wadau wote wa tasnia ya mawasiliano ya jamii kwa huduma makini kwa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Watu wa Mungu watambue fursa na hatari zilizomo kwenye mitandao ya kijamii na kwamba uzoefu na mang'amuzi ni mambo msingi yasiyokuwa na mbadala hata kidogo. Na kwa utangulizi huo, ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ninakuomba sasa tukae mkao wa kusikiliza maandiko matakatifu.
Ufanani nasi, unang'ara na tena una enzi, una utukufu, umepita zote sifa tunazo kutolea sisi nao malaika. Wewe uko juu, umetukuka na tunakuinua kwa nyimbo zetu hizi.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Teofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowathibitishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakimtazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakisimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana.
Enyi watu wote, pigeni makofi, imbieni kelele za shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana.
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu na mwimbeni, mwimbieni mfalme wetu, imbeni na mwimbeni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sherehe ya kupaa Bwana mbinguni inabainisha hatima ya maisha ya mwanadamu, yaani kwenda mbinguni ili kukaa na Kristo Yesu na Baba yake wa milele pamoja na watakatifu milele yote. Huo ni mwaliko wa kuendelea kujikita katika ushuhuda wa upendo, changamoto endelevu kama wafuasi wa Kristo Yesu. Kwa muda wa siku 40 Yesu aliwatokea na kuzungumza na wafuasi wake, akala na kunywa nao, akawaimarisha katika misingi ya imani, matumaini na mapendo thabiti. Wakati wote huo utukufu wake ulikuwa bado umefunikwa na alama za ubinadamu wa kawaida. Kanisa linakiri na kufundisha kwamba Kristo Yesu alipaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maana yake ni kwamba Kristo Yesu anakamilisha mchakato wote wa uwepo wake wa kibinadamu, na hivyo sasa anarudi katika utukufu wa Mungu unaojionyesha katika sura ya wingu na mbingu, na tangu hapo ameketi kuume kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu aliyepaa mbinguni kwa Baba ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Mtu. Mababa wa Kanisa wanasema kwamba ubinadamu ukiachiwa katika nguvu zake za maumbile hauwezi kufika kwenye nyumba ya Baba, kwenye uzima na furaha ya milele pamoja na Mwenyezi Mungu. Kwa kupaa mbinguni, Kristo Yesu amemfungulia mwanadamu njia ili akae na kuamini kwamba waamini ambao ni viungo vya mwili wake amewatangulia huko aliko yeye aliye kichwa chetu na shina letu. Huyo ndiye Kristo Yesu aliyeinuliwa juu ya msalaba ili kuwavuta wote kwake. Ni kuhani wa Agano Jipya na la milele anayewaombea binadamu wote mbele za Mwenyezi Mungu. Ni kiini na mtendaji mkuu wa liturujia inayomheshimu na kumwadhimisha Baba wa mbinguni. Kristo Yesu ameketi kuume kwa Mungu Baba. Maana yake ni kwamba Yesu yuko katika utukufu na heshima ya kimungu ambamo Kristo Yesu kama mwana wa Baba wa milele alikuwako kabla ya nyakati zote kama Mungu na mwenye uwamo mmoja na Baba, anaketi kimwili baada ya kumwilishwa na baada ya mwili wake kutukuzwa, na huo ni mwanzo wa utawala wake wa kimasiha. Kristo Yesu, kichwa cha kanisa, ametutangulia sisi waja wake katika ufalme mtukufu wa Baba wa milele, ili nasi viungo vya fumbo la huo mwili tuishi katika tumaini kwamba siku moja tutaishi naye milele. Kristo Yesu akiwa ameingia mara moja kwa daima ndani ya hekalu la mbinguni, anasali daima kwa ajili yetu kama mshenga anayetuhakikishia kumiminwa kwa daima kwa Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, unaweza kufanya rejea kutoka katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 664 hadi namba 667. Kwa nguvu tendaji na mapaji ya Roho Mtakatifu tunaitwa na kutumwa kwenda kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu hadi miisho ya dunia. Hakuna sababu msingi ya kusimama na kukodoa macho juu mbinguni, bali mwaliko ni kutangaza na kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha ya kila siku kama mashuhuda wa upendo, imani na matumaini thabiti. Ujumbe wa leo unaotolewa na Kristo Yesu ni kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hii ni sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Kwa ufupi hapa, wafuasi wa Kristo Yesu wamepewa dhamana ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Wanatakiwa kuwa ni mashuhuda wa Injili inayomwilishwa katika huduma ya upendo, na hasa zaidi kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Na mwishoni wanapaswa kuganga na kuwaponya watu, kielelezo cha uwepo na nguvu tendaji ya Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Mtakatifu Paulo Mtume katika somo la pili anawataka Wakristo wa Efeso kujenga na kudumisha umoja, upendo na mshikamano wa kidogo unaosimikwa katika fadhila ya unyenyekevu na ukarimu, kielelezo cha fumbo la Utatu Mtakatifu. Ninapenda kuhitimisha tafakari hii kwa sala ifuatayo. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, wewe watujalia sisi tulio hapa duniani kushughulika na mambo ya mbinguni. Tunakuomba uelekeze moyo wetu wa ibada huko aliko Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli. Kwa niaba ya Sisa Veronica Silvesta Buganga na Shemasa Chile Sinarsisi Charukula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikiwatakia pia heri na baraka tele wadau wote wa tasnia ya mawasiliano ya jamii katika maadhimisho ya siku ya upashanaji habari ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye kanifunulia wito, wito mtakatifu ili nifanye kazi yako. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya pekee, kwa kunichagua mimi niwe mtumishi wako. Ee Mungu, nimesikia sauti yako yaniita mimi, sasa ninakuja, sasa ninakuja, ninakuja, nimeamua kukufuata wewe Mungu wangu. Sasa ninakuja, sasa ninakuja, ninakuja, nimeamua kukufuata wewe Mungu wangu. Umenifanya mimi mmoja wa watendakazi wako, ili kupitia mimi mapenzi yako yatimizwe. Nitafanya Bwana, nitafanya Bwana kazi yako kwa juhudi zote, hata